Mtazamaji wa Anwaary TV, leo tuko na moja kati ya watoa taarifa nguli za usajili nchini Tanzania. Ni moja kati ya watu ambao wamejipambanua kwa kutoa taarifa za usajili ambazo hazina tone la shaka ya aina yoyote ile. Huyu si mwingine ni Felix Jason ambaye atatupitisha kwenye baadhi ya vitu ambavyo amekuwa aki-experience toka ameanza kufanya hii shughuli ya kuripoti taarifa za usajili. Ingawa zinaonekana kuwa ngumu, lakini kwake inaonekana kuwa kitu chepesi sana, na amekuwa ni moja kati ya vyanzo vya kuaminika nchini Tanzania. Felix, mambo vipi?
Bwana fresh, kwema.
Shwari. Hivi ni kwa nini wewe uliamua kuchagua engo ya usajili kama content ambayo itakufanya uende mjini?
Of course kwenye tasnia yetu ya habari lazima uisome inaendaje kabla hujaingia kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo mimi niliingia nikaona kuna gap ambalo naweza nikafanya kwenye uwezo wangu, nikaamua kuweka mikakati na nikachagua hicho kipande cha kuendelea kufanya kazi kwa sababu nikaona ni sehemu ambayo kwa nchi yetu bado haijatiliwa mkazo sana. Kwa hiyo naona na uwezo wa kusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yes.
Ni ugumu wa aina gani ambao uliupata wakati bado unaanza? Kwa sababu sasa hivi naamini hata hizi taasisi za mpira wa miguu Simba, Yanga, Azam wana trust na wewe. Ili kuchukua muda gani kufikia hatua ya kuaminika kwa hawa watu?
Of course ni muda mrefu kwa sababu kila kitu ni mchakato. Unajua hakuna kitu ambacho kinaanzia juu moja kwa moja. Kwa hiyo tunaanzia mbali of course, lakini almost kama miaka miwili mitatu hivyo. Kwa hiyo ninategemeana na uharaka wako mwenyewe wa kuchanganua taarifa, ndio unakuwa unaelewa ni kiasi gani unaweza kutumia muda au ni muda gani unaweza kutumia. Kwa kwangu mimi ilinichukua kama muda miaka miwili mpaka mitatu hapo. Basi nikaweza.
Hivi ni mara ya kwanza kabisa wewe unasema sasa nataka nipite na njia ya kuripoti taarifa za usajili. Wazo lako ulimshirikisha mtu au ulisema na uliamua ulichakata kwenye fikra wewe mwenyewe na ukaamua sasa mimi naenda kuanza bila kumshirikisha mtu mwingine yote ambaye angekuwa labda ni second party wa kukushauri?
Of course unapoona fursa ni wewe ndo unaitazama. Kwa hiyo mimi kwangu mimi haikuwa na wakati mgumu wa kufanya maamuzi ni eneo gani nijikite. Niliiona hiyo fursa muda mrefu, lakini kilichokuwa kinanipa shida ni namna gani hiyo fursa naifanya, kwa sababu inategemea watu, inahitaji connections ili uweze kupata hivyo vitu ambavyo unavitaka kuvipata. Kwa hiyo sikushauriwa, ni mimi niliona, then nikaangalia ugumu wake, nikaanza kutafuta zile connections ili nirahisishie kufanya kazi pindi ambapo nitakuwa nimeamua sasa rasmi kufanya.
Kuna wakati inaweza kapita hata masaa 4 5, wakati huo soko la usajili liko hot, lakini wewe unapita masaa 4 5 hata 8 haujaposti chochote. Huwa kuna kitu gani kinaendelea?
Of course kwanza sifanyi kazi kwa namna ambavyo mitandao inaenda. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho najitahidi sana, kwa sababu inaweza ikatokea taarifa trending story ni kitu fulani, lakini kwa upande wangu mimi hicho kitu bado sijakifanyia kazi. Kwa hiyo siwezi kuposti kwa sababu watu wenzangu wanaposti au kwa sababu ni trending story. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona muda mrefu sijaposti, maana yake niko ndani nazitafuta taarifa, na unajua ugumu wa kutafuta taarifa zetu za Kitanzania ni ngumu, yani kutoka kwenye timu wenyewe, upande wa mchezaji mwenyewe, maagent, sio kitu rahisi kama watu wanavyofikiria. Kwa hiyo inahitaji muda mrefu utafute, na sio sosi moja. Labda niwaambie tu watu wanafikiri labda unauliza sehemu moja, bwana huyu anaenda wapi, huyu anaenda wapi, unakuwa umemaliza story. Yani story moja inaweza kanichukua karibu watu watatu hadi wanne. Ndipo nitakapojiridhisha majibu yanayotoka huku na huku yanafanana, najiridhisha kwamba okay, yes, kuna ukweli kwenye hii taarifa. Kwa hiyo muda mrefu inachukua kutokana na mchakato mzima wa kutafuta ukweli wake.
Kwa kumbukumbu zako ni transfer gani ya kwanza kabisa kuiripoti na ikaenda the way ambavyo ulivyoiripoti?
Clatous Chota Chama. Nafikiri ile transfer ilinipa shida sana na watu wengi, iliniheshimisha naweza kusema, kwa sababu watu wanafahamu ugumu wa mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga. Watu wanafanya kwa usiri mkubwa na kwa sababu ya nature ya timu ambazo zinamhitaji mchezaji huyo. Kwa hiyo Clatous Chota Chama ilinipa wakati mgumu, na wakati mwingine unakuta unaandika lakini kuna ukweli kweli hapa. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu mpira wa Tanzania Simba na Yanga kila mtu anafahamu. Siasa nyingi, kila mtu anataka kuonekana bora kuliko mwenzie. Kwa hiyo utakapouliza upande huu, wao watakujibu kutokana na favor ya upande wao. Utakapouliza upande huu, na wewe atakujibu kutokana na yani anataka taasisi yake ionekane kwamba iko beta kwenye hiyo deal. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana, na nashukuru ndio kitu ambacho kiliniheshimisha sana, na watu nadhani walikuwa wengi wakaanza kunifuatilia pale na kunifahamu, na ikawa rahisi pia hata kuamini hizi transfer nyingine.
Watu wanaamini waandishi wa habari wengi wa Tanzania hasa kwenye eneo la usajili wako based kwenye hizi taasisi Simba na Yanga, kwamba ndizo zinazowapush kwamba hii toa hii usitoe, yani in favor yao kwao, I mean kwako wewe ikoje?
Kwa bahati mbaya au nzuri, naweza kusema mimi siendani na trending story kama ambavyo nimesema mwanzo. Yaani mimi sio mtu ambaye na post ili kutafuta likes. Mimi nahudumia jamii kutokana na gap ambayo niliona kwamba naweza nikafanya kitu fulani na kikaenda na tukakava hii gap ambayo ipo kwenye industry nzima ya waandishi, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo hicho ndo kinanifanya sasa nisiangalie kwamba Simba na Yanga peke yake ndo kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo naangalia na timu zingine, kwa sababu mashabiki wamegawanyika. Pia mtu anataka kuelewa kitu gani kinaendelea kwenye timu yake ya mkoani, kwa sababu unajua kwa mashabiki wa Simba na Yanga kila mtu anajua ni mashabiki wengi sana wa Simba na Yanga. Lakini nje ya hapo mtu anataka kufahamu timu yake imejipangaje kuelekea kwenye msimu mpya. Kwa hiyo nafikiri ni vitu kama hivyo ambavyo nilikuwa navifikiria, ndio maana unaona najitofautisha, sio Simba na Yanga. Kuna watu wengine unakuta dirisha limefungwa juzi tarehe 7, si ndio? Lakini watu wameacha kuripoti baada ya dirisha kwa maana ya Simba na Yanga kumaliza usajili wao. Kwa hiyo hata hizi timu nyingine pia zina haki ya kuzungumzwa, kwa sababu ligi unapozungumzia ni mjumuiko wa timu nyingi. Kwa hiyo hicho ndio kinanifanya niendelee kufanya kazi na hii timu nyingine pia.
Kuna nyakati ambazo huwa nikifuatilia page yako nakuta umeripoti mpaka taarifa za nje ya Tanzania, ni mchezaji anatoka Misri anaenda Libya, wewe unaripoti. Hii taarifa inakufikiaje?
Of course sijajikita sana huko, lakini nadhani nakutana nazo kwenye mchakato mzima wa kutafuta taarifa zetu, kwa sababu wachezaji wanatoka nje wanakuja Tanzania, si ndio? Na kuna wachezaji wanatoka Tanzania wanaenda nje. Hiyo connections inatengeneza watu wa nje na watu wa ndani. Kwa hiyo kufahamiana kule unakuta mtu anakufanya unakuwa unajua na deals zingine ambazo zinaendelea. Japokuwa sijafika sana huko, bado naendelea kutengeneza connection nzuri kwa ajili ya kufanya kazi na ligi nyingine. Kwa hiyo malengo yapo na tunaendelea kupambana. Inshallah Mungu akijalia tutaendelea kuripoti na taarifa za nje ya Tanzania.
Kuna baadhi ya watu wanasema huwa kuna kupigishana shoti, yani timu A inaweza kuwa inamhitaji mchezaji, agency ya yule mchezaji wakaona kama hii timu ina delay, then wanamtumia mtu kama Felix, bana, hebu ripoti huyu mchezaji anatakiwa na timu fulani. Hii ina ukweli?
100%. Hivyo vitu vipo. Sasa ni wewe mwenyewe kukubaliana kuharibu kazi yako, kuwanufaisha wengine, au wewe ujenge heshima yako kuendelea kuaminiwa. Lakini kwangu mimi naichukuliaga kama, kwangu mimi ni 50-50. Ni win-win situation kwa sababu moja. Agent anaweza kawa anawasimamia wachezaji zaidi ya watatu. Wachezaji A na B wamefanikiwa kupata timu yake, yani timu ambayo anaenda. Huyu C amefeli kutokana maybe hakuwa na performance nzuri. Kwa hiyo anatafuta ile kuzungumzwa ili mradi biashara yake isogee. Lakini kwake yeye inakuwa ni faida kubwa. Lakini kwangu mimi watu ambao wanaelewa wanaona, huyu umetuambia anaenda mchezaji, kweli mchezaji ana sifa za kwenda kucheza timu fulani. Alafu unakuja kugundua mwisho hayajatokea hiyo move. Kwa hiyo ni kama ni promotion unaweza kusema. Kwa hiyo mimi of course kuna vitu ambavyo pia wenyewe wananufaika kupitia mimi, lakini sio njia hiyo. Njia hiyo nilishaikataa na watu wengi nimeshindwa kufanya nao kazi, na natafuta plan B ya kutafuta deal fulani ili likamilike kwa njia nyingine ili kuepusha hiyo. Kwa hiyo changamoto hiyo ni mojawapo kwenye kazi yangu, ni changamoto kubwa sana. Tena hiyo ni kubwa sana kwa sababu mtu nilikupa bana taarifa hizi hizi, unashindwa kunisogezea kitu changu kidogo tu kama hicho. Yeye anatafsiri ni kidogo, lakini wewe watu ambao wanakutazama wanakuangalia kwa jicho gani? Kwa hiyo najitahidi kutengeneza source nyingi katika story moja. Inanichukua sometimes hadi watu wanne, kwa sababu unakuta timu, mchezaji, msimamizi, ndugu zake, nafika huko. Kwa hiyo inapotokea yeye upande wake kaniwekea vikwazo vya namna hiyo, naangalia alternative nyingine. Ndio maana nakwambia hii kazi inahitaji connection kubwa sana. Kwa hiyo tunasogea hivyo.
Na kuna nyakati hizi timu ambazo zinazokuwa zinahitaji wachezaji wanaweza kupiga Felix, hebu Jaribu kuonyesha huyu mchezaji thamani yake ni ndogo ili wao wampate kwa bei rahisi.
Sidhani, kwa sababu bidhaa nzuri unajua wewe inaonekana. Kwa hiyo kama bidhaa sio haifai, unaweza kutumia nguvu nyingi sana kuitangaza lakini isiende. Unajua mpira ni kitu cha wazi, kila mtu anafahamu. Akimwangalia mchezaji anajua huyu mchezaji yupo. Kwa hiyo kama mchezaji yupo, manake timu nyingi zitamhitaji. Obviously hapo thamani yake itakuwa iko juu. Kwa hiyo hiyo kitu sidhani kama kipo, lakini nafikiri bidhaa nzuri inajiuza yenyewe.
Hebu turudi kidogo kwenye hiyo transfer ya Clatous Chama. Umesema ndo transfer ya kwanza iliyokufanya watu wakakutrust. Ziliwahi kusikika rumors kwamba Simba walitaka kurudi tena kwa Chama, yani akiwa tayari ameshakuwa mikononi mwa Yanga, lakini Simba wakataka kupush kumrudisha. Hili jambo lina ukweli?
Unajua watu wafahamu kitu kimoja, kwenye mpira wa Tanzania hivyo vitu vipo, na naweza kusema kwenye transfer zaidi ya 70% vinatokea. Mtu anasaini kabisa timu fulani, lakini mwisho wa siku anatumikia timu nyingine. Nitawapa mfano mdogo. Unajua Clatous Chota Chama, Young Africa wameanza kumfuatilia misimu karibia mitatu nyuma. Ni mchezaji ambaye walikuwa wanatamani sana kuwa naye. Hata engineer mwenyewe ni mchezaji ambaye alikuwa anatamani kuwa naye muda mrefu. Kwa hiyo walishafanya jitihada za kumtafuta na kumhitaji kwa muda mrefu misimu kadhaa nyuma. Na walifanikiwa kwa kiasi fulani, lakini mchezaji mwenyewe wakati mwingine unakuta anatumia ile opportunity kupata kitu bora zaidi, kwa sababu yeye atafika mezani, okay? Nahitaji niongeze mkataba Simba Sports, ndio? Lakini nina ofa hii hapa. Umeelewa? Kwa hiyo obvious thamani yake inapanda. Hapo Simba Sports lazima wafanyaje? Wahakikishe wanazidi hiyo ofa juu yake. Kwa hiyo hiyo thamani, kupandishana thamani ipo. Mtu anatumia timu nyingine kupandisha thamani ya kwenye timu yake. Sometimes anakuwa unakuta hana mpango wa kuondoka. Ni basi wanatengeneza pesa basi. Watu wanapata pesa.
Tanzania watu ambao wanasifika kwa kuripoti hizi taarifa, waliojijengea umaarufu mkubwa sana sasa hivi ni wewe na Hans Rafael. Na nimewahi kufuatilia, ilikuwa live Instagram I think, mlikuwa mnazungumza wewe na Hans, ilikuwa ni issue ya kuhusiana, wakati huo ndio issue ya Barakonte imehit. Sasa tumezoea kwenye kila biashara huwa kuna ushindani. Inawezekana vipi wewe na Hans mnafanya kazi kwa kushirikiana?
Unajua watu ambao hawafahamu, mimi Hans na rafiki yangu tunazungumza sana. Unajua katika waandishi ambao tunazungumza nao sana, Hans Rafael, Nasibu Mkomwa. Hao watu wote ni watu ambao tunaandika au tunaposti taarifa ambazo zinaendana. Tuko kwenye same industry. Lakini watu wanasema kwenye mafanikio huwezi kwenda peke yako. Kwa sababu mimi naweza nikawa na kitu A, wewe ukawa na kitu B, tukatengeneza kitu C kizuri. Kwa hiyo ushindani ni watu wanaamua tu kushindanisha wenyewe kwamba bwana mimi naona huyu ni best, huyu naona the best, lakini sisi wala hatuna shida, tunazungumza sana. Bwana hii mimi nimesikia hivi, vyanzo vyako vinakwambiaje? Ah, vyanzo vyangu bwana mimi vimeniambia hivi. Ah, hii mbona iko hivi? Kwa hiyo kuna taarifa zingine unakuta tunakinzana kwa sababu ya sources zimetofautiana pia. Kwa hiyo maana inakutengeneza kitu cha namna hiyo. Lakini hatuna ushindani wowote. Kila mtu anafanya kazi kutokana na matakwa yake, yeye anataka nini. Na hiyo ushindani ni watu tu wanatengeneza. Lakini sisi tukikaa tunazungumza, na ndio maana unazungumza hapa, ulituona tuko live eh? Yeah, ni kwenye kipindi cha usajili ni mtu ambaye naongea naye sana sana. Hata mwenyewe nadhani atakiona hata hii interview atathibitisha hilo. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana.
Humu katikati ukiachia Musa Balakonte, Faisal amezungumzwa sana, lakini kwenye peji yako hakuzungumzwa sana. Ni kwa sababu gani?
Kwa sababu hakukuwa na ukweli. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu, sikuona kama kuna ukweli. Kwa hiyo hapa mwanzo nimekuambia siwezi kuandika kitu kwa sababu kina trend. Naandika kitu kwa sababu nimekifuatilia na najua ukweli wake. Kwa hiyo wakati mwingine unaona kitu kina trend na kifuatilia, sio kwamba sikifuatilia, nakifuatilia lakini naona huna ukweli wowote. Sina sababu ya kupost.